Tumejipanga, hatujakurupuka, na tunawapa salamu zao hao ambao wanajifanya viherehere kwenda kupokea timu ambayo haiwahusu, ila tuko nao. Ila kwa sisi wakereketwa, tunaomba Watanzania wote tuombee timu yetu tuchukue ushindi, na tumeshashinda, yani sisi tushachukua ushindi, na hiyo kesho kutwa Mwenyezi Mungu akijalia tutafanya mambo mazuri.
Niseme tu kuelekea mchezo tarehe 6 dhidi ya Platinum, timu imejipanga vizuri, tunaamini tuko sawa sawa. Mwalimu mmoja na wachezaji wote wanafahamu kwamba nini wanatakiwa kukifanya katika mchezo huu. Kwa kuwa kikubwa tunachokitaka kukifanya sio kushinda tu, bali kushinda ili kuelekea katika eneo la makundi ambao utaenda kucheza mechi nyingi zaidi na kuiwakilisha Tanzania. Mchezo huu ni mchezo wa kuwakilisha nchi na sio kwamba tunawakilisha Simba peke yake. Kwa maana hiyo tunawaomba Watanzania wote, wakiwa wale sio wana Simba, kuna wale ambao huwa pia wanapenda kwenda kuhangaika katika kupokea pokea, tunaambia safari hii waungane na sisi kuhakikisha kwamba nafasi itakayopata Simba basi ni nafasi ya Watanzania na huende ikawasaidia hata wao kwenda kushiriki. Niwaambie tu kocha wa timu yetu ya Simba kwamba huu ni mchezo wa kwenda kutafuta ushindi wa kwenda katika group stage. Kwa hiyo tunaamini ameshatekeleza majukumu yake vizuri, ameshatumia game plan yake kule katika kujilinda na kutokufunga magoli mengi. Sasa ni wakati wetu sisi wa kutumia plani ya kushambulia ili kuhakikisha kwamba tunapata magoli mengi zaidi. Kwa hiyo tunaamini atatumia washambuliaji zaidi ya mmoja ili kuweza kuleta magoli mengi zaidi na kuipatia ushindi timu yetu.
Kuhusu mchezo wa Simba kesho kutwa, mimi siongei sana. Kwa sababu gani? Wao wenyewe wanajua Al Ahly amekufa pale, Vita amekufa pale, timu kubwa zile. Hiyo Platinum timu ndogo sana. Wao wakae wajua, waje hivyo wanapokuja, wasio wakajua kwamba pale ni mtelemko. Tutafanya mbinu wote ile mpaka tupate, mpaka tupindue meza. Kupindua meza kupo.
Naamini game ya tarehe 6 itakuwa ni ngumu, lakini kwa ugumu itakuwa ngumu kwa Platinum, sio kwetu tena, kwa sababu sisi hatuna cha kupoteza, tuko nyumbani. Tuna historia na uwanja wa Taifa, nadhani sehemu yetu ya kuchukua ushindi. Nadhani tutapata ushindi wa zaidi ya goli 3 kuendelea.